Kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya. Amen. Haleluya. Ni wewe Mungu, ni wewe Bwana. Ni wewe Mwokozi unayetupenda, ni wewe Bwana wangu, ni wewe Jehova, ni wewe Bwana, ni wewe Mfalme unayetujali, ni wewe, ni wewe Bwana wangu, ni wewe Baba, hatuna mwingine aliye kama wewe, ni wewe, ni wewe Bwana wangu, ni wewe. Amen. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ni siku nyingine tena nzuri ambayo Bwana ametupa. Siku ya kesho ni tarehe 1 ya mwezi wa 9, na kama nilivyotoka kutangaza katika wiki iliyopita, tutakuwa na mfungo wa masaa 12 wa mwezi mzima kuanzia kesho. Shangilie Bwana kwa ajili ya kutupa nafasi hii. Kuanzia kesho tutafunga maombi ya masaa 12 kwa mwezi mzima. Kisha nilisema mwezi wa 10 kula chakula chako, kama mna sherehe fanya. Mwezi wa 11 na 12 tena ni maombi ya mfungo ya siku 60.
Amen.
Amen. Kauli mbiu ya mwezi huu wa 9 ni safari ya maongezeko. Maongezeko ndani ya kanisa, maongezeko kwenye familia yako, maongezeko kwenye biashara yako, maongezeko kwenye kila eneo, maongezeko ya kiungu yakawepo. Amen. Amen. Na mstari mkuu ambao tutausimamia unatoka katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 30. Kitabu cha Yeremia ile sura ya 30 mstari wa 19. Naomba mtu atusomee haraka. Yeremia sura ile ya 30 mstari ule wa 19 itakuwa kauli mbiu yetu ya mwezi wa 9. Sasa unisikie, mwenye kila mtu atakula nyama kwa makali ya kisu chake. Sijui mnanielewa? Ongea na jirani yako, mwambie Bwana utakula nyama kwa makali ya kisu chako. Kwa sababu maandiko yanasema mwenye bidii hatakaa na watu walio duni. Mwenye bidii, tenda kwa uaminifu. Mimi mnayeniona miaka ya nyuma nimewahi kuugua kama mara mbili. Ugonjwa mmoja unaitwa TB kama mara mbili. Mara ya kwanza niliugua nikameza dozi miezi 6. Hivi unaelewa? Miezi 6 kila siku. Na madaktari wanakuambia ukiacha siku hii yote hii umedelete, unaanza moja. Kila siku. Kwa hiyo maana yake ili ule ugonjwa upone, maana yake ni kila siku. Nikakaa kama miaka 2 ukarudi tena. Nikaambiwa sasa hivi bwana, nikauliza sasa kwa nini mbona nimemeza dawa kwa uaminifu? Wakasema bwana hatuna vipimo vya kupima kama ugonjwa umeisha. Ila kipimo chetu huwa ni miaka 2. Kama miaka 2 ikipita hujakurudia basi maana yake umepona. Nikameza, nikapewa dozi ya miezi 8. Fikiria kila siku unameza. Alafu bora hata vidonge vyenyewe viwe vidogo basi. Ni kidonge kubwa kubwa nene.
Siku za kwanza nakumbuka nilikuwa naliweka kwenye kinu kidogo na litwanga, alafu namiminia ile black currant na kunywa kwa sababu haliwezi kupita hapa. Miezi 8, just imagine miezi 8. Sasa okay, acha nikupe mfano mwingine. Kuku huwa anatamia siku ngapi? 21. Je, siku hiyo akisema Bwana mimi leo nile tu huku nje nipumzike, Bwana ni siku yangu ya kupumzika, atatotoa? Hawezi. Kwa hiyo maana yake hakikisha kutoka tarehe 1 ili uone matokeo mpaka tarehe 30, hakikisha masaa 12 neti kila siku. Kuna watu wananiuliza maji, maji ruksa. Kwani maji ni chakula? Maji ruksa kunywa. Wiki iliyopita niliongea wamama ambaye mna waume hawajaokoka, hata kama una mume ameokoka, hakikisha mpe huduma zote zote. Sitaki kesi. Mgeukie jirani yako hapo, kama ni mwanamke mwambie mchungaji kasema hataki kesi. Sio kasema oh, sijui nimefunga, sijui nimefanyeje. Hakikisha unamhudumia chakula, maji ya kuoga, chakula, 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 akitaka nani, chakula saa zote, mchana, saa 6, saa ngapi, chakula, ale chakula. Ashibe kabisa. Sitaki kesi. Umenielewa? Wanaume hakuna kusingizia kwamba umefunga, hauwezi kwenda kibaruani kubeba tofali kuleta hela ya mboga. Hakuna, marufuku. Pesa ya mboga iko pale pale. Kila kitu kiende vile vile, na kufunga unafunga. Tupungiane mkono wananchi. Tunakwenda sawa? Sawa? Sawa jamani? Kwa hiyo hakikisha atamia ni mwezi, weka ni mwezi wa kuatamia ya kwamba huu mwezi Bwana ni mwezi wa maongezeko, ni safari ya maongezeko kwenye maisha yangu, ni safari ya maongezeko kwenye maisha yangu. Hebu nisomee hilo andiko.
Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
Tena nitawatukuza, hawatakuwa wanyonge. Ni mwezi wa kutukuzwa. Nasema ni mwezi wa kutukuzwa. Nasema ni safari ya kuelekea maongezeko. Maongezeko katika kila eneo la maisha yetu. Maongezeko ya kiungu, maongezeko kwenye biashara zetu, maongezeko kwenye ndoa, maongezeko ya watoto, maongezeko kwenye kazi, promotion kazini, maana heshima inatoka kwa Bwana. Maongezeko kwenye kila eneo, maongezeko. Yaani kama una ombi la kuomba, wewe endelea tu kutamka, nami kwangu itasikiwa sauti ya shukrani kuanzia mwezi huu, na sauti ya kicheko, na sauti ya kufurahi, na sauti ya shangwe, maana Bwana ananiongeza, maana Bwana ananizidisha, wala sitakuwa mnyonge tena, wala sitakuwa mdogo tena, katika jina la Yesu. Bwana ananizidisha. Ni safari ya kuongezeka, ni safari ya kwenda juu na wala si chini. Unaendelea kukiri. Sio mwezi wa kuomba, Baba naomba unisaidie, naomba, umekuwa ombaomba, naomba niwezeshe, naomba. Mwambie jirani yako, acha ni mwezi huu biashara ya naomba, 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 bali ni mwezi wa kukomandi, ni mwezi wa kukomandi hatima yako itoke gizani. Tunakwenda sawa?
Amina.
Wao so wanasema ni black moon, so wanasema oh, mwezi huu wa 9 sijui ni mwezi mweusi. Kwetu utakuwa ni mwezi wa nuru kuu katika jina la Yesu. Hakuna cha mwezi mweusi. Amen.
Amina.
Kwa hiyo hakikisha, make sure mwezi huu wa 9 kuanzia siku ya kesho unautendea kazi kikamilifu. Haleluya. Mambo ya kufahamu kuhusu maombi. Acha tuongee mambo ya kufahamu kuhusu maombi. You are the Alpha, yeah, yeah, yeah. We worship you alone. You are worthy Be praised. You are the Alpha and Omega. We worship you, oh Lord. You are worthy to. Mambo ya kufahamu kuhusu maombi. Jambo la kwanza, roho yako, yani unapokuwa katika kuomba, roho yako inakuwa na uwezo mkubwa wa kuona, kusikia, kuhisi, kugusa. Unapokuwa mtu wa maombi, mtu mwenye tabia ya kuomba, roho yako inakuwa na uwezo mkubwa wa kusikia, kuona, kugusa, kuhisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Acha nishuke ngazi. Amen.
Amen.
Inakuwa na uwezo wa kuona kwa sababu Biblia inasema mtu ni roho yenye nafsi inakaa ndani ya mwili.
Amen.
Hebu sema mimi ni roho yenye nafsi ninakaa ndani ya huu mwili.
Mimi ni roho yenye nafsi
Hebu rudia tena, mimi ni roho yenye nafsi ninakaa ndani ya mwili.
Mimi ni roho yenye nafsi
Hebu mwambie mwenzako, mwambie wewe ni roho yenye nafsi inakaa ndani ya huu mwili.
Inakaa ndani ya huu mwili.
Haleluya.
Amen.
Adui shetani anachokifanyaga huwa anahakikisha husikii, huoni. Unaweza ukawa kwenye mateso, hata watu wanakuambia bwana, mbona unateseka? Wewe yale mateso unaona kama ni sherehe, yani ni kama anasa. Bwana, hii pombe mbona inakutesa? Haya mambo unayafanya kwenye ndoa, haya mambo unayafanya kazini, mbona sio, mbona unateseka? Lakini wewe huyaoni yale mateso. Kwa nini? Kwa sababu unakuta macho yako, hisia zako hazifanyi kazi tena. Miaka ya nyuma, anyway, nakumbuka familia yetu, sikutoka familia iliyo bora sana. Wazazi wangu walikuwa na tabia kama ambazo baadhi ya wazazi wenu walikuwa nazo, mambo ya ushirikina shirikina, waganga waganga, mwasaidie watoto, mwasaidie watoto. Anaweza mtu akakaa nao kule nyuma, anaweza mtu akakaa nao kule nyuma, yani kama ni mtoto wako unaweza kukaa siti ya nyuma ili kuwapa watu nafasi ya kusikia. Amen. Sasa kila siku nyumbani kwetu tulikuwa tunashuhudia waganga wanapishana. Sasa siku moja akaja mganga mmoja, ni chali chali, unajua yanki yanki kidogo. Nikaona huyu na mudu. Nilikuwa nasoma, nakumbuka nilikuwa nasoma darasa la tatu. Nakumbuka nasoma darasa la tatu, kwenye kibubu nimekificha sehemu kina zaidi ya shilingi 3,000. 3,000 mwaka 87. Nikiongea hapa 87, wengine mama zao ndio wanazaliwa. Kibubu kiko sehemu. Sasa kilichotokea, usiniulize zile hela nimezipata wapi, usiniulize haya maswali sitaki. Kilichotokea, nikasikia story wazazi wangu wanaongea, yani mama alienda kumleta yule mganga anamshuhudia mwenzake, Anamwambia bwana, tukaingia kwenye nyumba ya bibi fulani, tukachukua yale mafundo aliyekuwa ameyafunga kwa ajili ya familia yangu, tukatoka. Mwenzake akamwambia hamkuonekana? Akasema hatukuonekana kwa sababu huyu mganga alinipa kazizi nikakaeka mdomoni. Akasema kumbe dili. Nikaenda, anko, sasa nasikia unaweza ukaingia sehemu bila kuonekana. Akaniambia nani amsema? Nikamwambia nimemsikia mama anamsimulia mtu. Nilikuwa sio mtu wa muongo, yaani nanyoka tu. Akaniambia hey. Nikamwambia sasa njoo huku, njoo huku. Kwa hiyo nikamkokota, njoo. Njoo. Tukaenda mpaka ukumbini. Nikamwambia nina dala hili hapa. Shindano tulikuwa tunaita dala. Nikamwambia nina dala hili hapa. Kama tunaweza kuingia kwenye ile nyumba nakupa hii. Si unajua ni mganga, akaingia mfukoni akatoa kizizi. Akaniambia kaweke mdomoni. Nikakaweka mdomoni. Hii sijui nishaanza kujifunza uchawi, I don't know. Nikakaweka mdomoni. Kwa hiyo tukaenda kwenye ile nyumba. Kule ndani ile nyumba ilikuwa ni ya makahaba, yani walikuwa ni wanawake wanaishi hawana waume zao, lakini vijana wanapishana kila leo. Nikamwambia tuingie hapa. Sasa nawafahamu kwa sababu si majirani. Nikasema hata kama wakiniona kwa sababu mimi si mtoto, nitasingizia nimekuja kuomba chumvi. Yaani nimeshajipanga. Kwa hiyo tukaenda wa huku tunaongea. Tulipofika mlangoni yeye akaingia, hapo ananiambia anko twende sasa. Hapo anaongea kwa sauti na wamekaa sebuleni. Na wengine wamekaa chumbani, yani kichungulia, wengine wako chumbani. Hapo anaongea kwa sauti, anko twende sasa. Hey! Nikamwambia anko hapana. Nikamwambia boy kwanza ingia. Akaingia akaenda mpaka pale kitandani walipokuwa wamekaa, akawasogeza miguu akakaa. Haonekani. Akatoka akaniambia si unaona? Haya twende. Nikamwambia haya twende sasa hivi anko. Hii kufika mlangoni ya Akaingia ananiambia anko njoo basi. Anaongea kwa sauti. Nini maana yake? Wale watu roho zao hazisikii, hazioni, hazihisi chochote. Yesu akasema wana macho lakini hawafanyi nini? Wana masikio lakini hawafanyi nini? Yaani kumbe unaweza ukawa na masikio kumbe ya urembo. Kama una masikio tena, kuna wengine unamkuta ana sikio kubwa kama la kwangu, lakini kumbe ni urembo tu la kuvalisha hereni. Ngeuke jirani yako mwambie hilo sikio la kusikia la kuvalisha hereni. Sasa ni mbaya kabisa, kuna wengine wana visikio vidogo. Una macho kabisa lakini huoni. Hafu mbaya lile neno hamlisomagi hadi mwisho, linasema hivi, wasije wakaona kwa macho yao na kusikia kwa masikio yao wakaongoka nikawaponya. Ibilisi anafunga, anafunga, anahakikisha huoni wala usikii. Sasa ukiwa mtu wa maombi, roho yako inaanza kuona. Tunakwenda pamoja? Hebu sema katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila upofu niliowekewa kwenye macho yangu, safari yako imefika. Kuanzia sasa, ewe upofu, ondoka, achilia macho yangu. Macho yangu yafunguke sasa, na masikio yangu yafunguke sasa, na hisia zangu zifunguke sasa, katika jina la Yesu. Tunakwenda pamoja? Unakuwa sio mtu wa kuhisi chochote hivi mpaka mchawi anaingia kwako, anafunua hotpot, anakula.
Siku za nyuma nilipata kesi moja, naisema dada mmoja tena mjamzito, Mungu wangu, alikuwa mjamzito, akaja akanishuhudia, alikuwa hapa mtaani siku hizi amehama, akanishuhudia. Yaani maana yake mpaka amekuja kushuhudia, alikuwa hata asali kwetu, maana yake alimshinda. Akaja kusema, mchungaji, naomba unisaidie maombi. Kulikoni? Akasema kuna mzee mmoja hapa mtaani, namjua huyo mzee, namjua. Akasema ameshakuja kama mara tatu. Yaani kabisa naona kama naota kama sioti. Naona kabisa kila kitu kinaendelea kabisa, yani kinaendelea. Si mnaelewa watoto wa jalala. Sasa mimi najua ni ndoto. Baadaye nikija kufumbua macho, naona tu msuli unaishia tu kwenye mlango. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, bahati nzuri Bwana Mungu akamfungua macho. Fikiria unashtuka, unamkuta mtu yuko juu yako hivi. Akamwambia kidogo tu unapiga kelele, alafu mzee huyo akaanza kuondoka. Akaambia sasa nimeshindwa kuelewa mchungaji, ni ndoto ama ni kweli? Nikamwambia kweli kabisa, kweli kabisa. Kweli. Angalia na hiyo mimba, kweli kabisa. Nikamwambia kweli kabisa. Sasa mgeukie jirani yako mwambie usisubirie ya kutokea. Tena ndio unakaa karibu naye. Usisubirie ya kutokea. Tena mgeukie jirani yako mwambie vitu vingine sio ndoto. Yaani hauoni unabebwa, yaani mtu anakabisa anakubeba, unaona anakutoa nje. Siku moja tumelala na tuko mimi, mchungaji na kijana wangu mmoja alikuwa mtu wa vyombo pale. Tumeandaa ibada kesho ndio Jumapili, usiku wa kuamkia Jumapili. Kwa hiyo tumeshaandaa vyombo kabisa. Sasa mimi na mke wangu tumelala na sisi kanisani tunaombea ibada ya Jumapili. Tulikuwa maeneo ya Tegeta kule chini. Sasa mlangoni pale tulikuwa hatuna milango kama hivi, pako wazi. Kijana wangu mmoja amelala tena pembezoni mwa madhabahu. Na mchungaji kalala kule mwisho na mimi nimelala kule pembeni. Sasa naona kama mdudu kaning'ata kwenye mguu, yani ni kama anataka kuning'ata. Niliposhtuka na unajua sio kila kitu kikikung'ata maana yake ni pepo. Niliposhtuka namkuta mbwa ananiangalia hivi. Yaani hivi kabisa uso kwa uso tunatazamana hivi. Ndio sasa ikapita. Sasa ile saa 11 kasoro yule kijana kaondoka, ana nguo zake pale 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 kanisani, lakini kakurupuka kaenda nyumbani. Baadaye akarudi. Akasema mchungaji, karudi kavaa kila kitu. Akasema bwana, nilikurupuka kukimbia nyumbani kwa sababu nimekuja kushtuka. Kwanza nimelala nikaa naota. Nikaota mtu amenichukua ameenda kunitumbukiza kwenye bwawa. Sasa pale jirani na kanisa kulikuwa kuna bwawa kwa chini na ilikuwa ni masika. Anasema amenitumbukiza kwenye bwawa, tena bwawa lenyewe hili hapa jirani. Anasema baadaye kule kwenye bwawa wakati amenitumbukiza mpaka maji amenifikia hapa, nikasema hapa nani kanileta, niachieni. Anasema niliposhtuka usingizini nimejikuta nimeloana kote huko. Tena wamebeba kanisani wasivyo na haya. Wakati anatusimulia mtu mmoja akasema, he, mchungaji, mapepo anaingia kanisani. Nikamwambia we mjinga ni kama unasema wagonjwa wao wanaingia hospitalini. Hospitalini wao wanakwenda wanani? Hakuna sehemu ina vita vikali kama kanisani. Tena ukifanya mchezo kama hilo kanisa halina nguvu za Mungu sawa sawa, wanakuja wachawi na wanafanya mkutano hapo.
Akasema nimekurupuka kwa sababu nimejikuta niko nimeloa chapa chapa. Nikamwambia kijana wangu pole, ni kweli. Ni kweli ulienda kuogeshwa. Yule kijana ndo akaanza kumtafuta Mungu. Akaanza kumtafuta Mungu. Sasa hivi anaishi Zanzibar. Akaanza kumtafuta Mungu kwa nguvu. Maombi yanakusaidia. Unakuwa ni mtu wa kuona. Kuona njia za mafanikio yako. Kwa nini? Kwa sababu maandiko yanasema iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unasikia kabisa eti ndani ndani kabisa eti unahisi na unasikia kabisa huu mwezi wa 6 huo unasikia kabisa huu mtaji uliopata uliokopa kausha damu, nenda kanunua miamvuli, utauza. Mwezi wa 6 kuna mvua. Yaani mtu anijia ana mwezi wa 6 ana miamvuli ama zaidi mwezi wa 9. Anaambia mchungaji niombee, biashara yangu imedoda, nimeleta miamvuli 100 imekaa tu pale. Kuna maombi ambayo huwa najiulizaga, yeye Mungu. Amekuja mshirika anauza majeneza. Hivi nafanyeje? Na mtoaji wa zaka mzuri. Nakumbuka siku moja na rafiki yangu, mimi na rafiki yangu tukaondoka. Akaniambia twende sehemu. Rafiki yangu mmoja Pastor Hansi, mnamfahamu? Alikuja kuhubiri hapa sehemu. Kwa hiyo tukaenda kwa daktari mmoja. Yule daktari alikuwa daktari mmoja pale Muhimbili. Ana hospitali yake maeneo fulani hapa Dar es Salaam. Hospitali kubwa tu. Sasa alikuwa na madeni makubwa benki. Hawezi kulipa. Kwa hiyo akatuita nyumbani kwake tukamfanyie maombi aweze kulipa madeni. Sisi tukamwambia twende kwenye hospitali yako, ofisini kwako. Kwa hiyo tukaenda pale hospitali. Tulipofika kweli hospitali, yani wateja wa kuhesabu. Mimi niite wateja, sio hospitalini, sio wagonjwa, wateja wa kuhesabu. Kwa hiyo tukamwambia kaa kwenye kiti chako. Tukaomba, Baba, katika jina la Yesu, sababisha walevi wa mtaa huu na wachawi na wazinzi, tena hasa hasa wazinzi. Yaani maombi alikuwa kisharishari, waumwe na wasione sehemu nyingine hapa. Baada ya miezi mitatu tukakutana naye kwenye korido za Muhimbili, maana tulikuwa pale tuna huduma ya Morning Glory. Tukakutana naye kwenye korido za Muhimbili. Akaza, watumishi, nimelipa madeni yote.
Amina.
Njooni tumshukuru Mungu. Tunaenda ofisini kwake, nyomi. Nyomi. Nyomi ya watu, yani watu, yani watu, yani kila sehemu yani unapita ni mtu zimejaa. Ni akija hata mshirika wa majeneza nitaomba.
Kazi yake.
Taomba.
Kazi yake.
Mungu sababisha ambao hawakutaki wewe na hawataki, wanataka kuishi dunia kwa nguvu. Mungu wanunue. Natupata majaribu. Sasa unafikiri nitaombaje? Kitu tu ambacho naogopaga asije tu mfanyabiashara wa mbwa. Mchungaji, ombea biashara yangu nauza mbwa. Haleluya. Mwambie jirani yako unataka uhisi sawa sawa.
Unataka uhisi sawa sawa.
Muombaji anaweza kukaa na mtu alafu akahisi huyu mtu sio muombaji. Muombaji anaweza kuona vitu ambavyo wewe huoni.
Ukiwa mwombaji, sikiliza. Hii dunia iangalie hivi. Kuna sisi tunayeonekana unatuona hivi. Kuna watu wengine wanaishi hawaonekani, wapo. Wapo. Kwa nini unanunua unga kilo 25? Tena ugali wako nusu kilo tu, tena unapika jioni, mchana wote nani? Umepika pasi ndefu. Unakuja tu kupika jioni tu basi. Unga kilo 25 unashangaa wiki. Hamna. Sasa lakini inawezekana labda nilichota chota sana. Unapiga mahesabu, roho yako inakataa. Hivi roho inaweza kuja kabeba unga? Ni mtu kabisa. Mnakula sahani moja. Mnakula sambamba. Nimepokea kesi kibao za watu kupoteza fedha. Mtu ameweka pesa tena kwenye kibubu mwaka mzima, tena anaweka 10,000 10,000 kila siku, 10,000 kila siku, 10,000. Anakuja ukifungua anahesabu 300,000. Kumbe kuna mtu unatembeaga naye hapo nyuma, ye kazi yake kupokea. Sitasahau dereva bodaboda mmoja miaka nyuma, alikuwa ni mshirika. Amekaa kanisani mwaka mzima, ni kama miezi 6 7, t-shirt ile ile, suruali ile ile. Siku hiyo nikamwambia twende kwake, nikaangalia kwake hali mbaya. Baadaye ikabidi sasa ndio nimuulize, vipi upataji pesa kwenye bodaboda? Ilikuwa sio bodaboda, bajaji. Akaniambia, mchungaji, mimi sio dereva, hii bajaji ni ya kwangu, lakini nimeshindwa kununua hata t-shirt. Nikamwambia inawezekanaje? Akaniambia naweza nikapata ruti mpaka za posta wapi, mtu namwambia 15,000, alikuwa anapaki sehemu moja hapa chini. Anasema naweka pesa, baadaye nikija kuhesabu 3,000. Nikamwambia inawezekanaje? Akasema na siku hiyo labda ndio zimefika kama 50,000. Nikipita hivi trafiki kanikamata. Nikipiga kona bajaji imeharibika, napeleka gereji, narudi nyumbani na 1,500. Anasema ndio maisha yangu. Maana yake ni anaendesha hapa nyuma pengine kamekaa kababu fulani hivi. Wakati akilipa kenyewe kanapokea. Huoni? Hebu mwambie jirani yako, unaniona? Mfanyie, unaniona? Mwambie kweli. Mfanyie, mwambie unaniona? Alafu mwambie kizungu, are you sure? Hata kama hujasoma. Mwambie are you sure? Unaweza kuwa umuoni. Bwana atusaidie sana. Kilichotokea ndio siku hiyo nikamwambia okay, njoo tuombe. Akaja. Wakati tunafanya maombi, Roho Mtakatifu ananiambia wala hata hayupo hapo. Nikamwambia he, yuko wapi sasa? Akaniambia ngoja nikupeleke. Unajua ukiwa mwombaji kuna pikniki nyingine unapewa nzuri sana. Nakumbuka nimeshagapewa pikniki kadhaa. Sasa sitaki kutoa ushuhuda sana, msije mkanigeuza mke wa Tony Capone. Maana kama mtungi wa gesi tu mlichanganyikiwa. Tukitoa shuhuda nyingine. Mtu kupuliza mtungi wa gesi ukajaa, mlichanganyikiwa. Sasa mnataka, unajua wakati mwingine Mungu anaona siwezi kufanya miujiza. Sababu kama huu tu watu wana. Ndio maana kuna miujiza mingi wala hata hatusemaji. Huwa inatokea wala hata hatusemi. Kwa sababu nikisema hutaamini au utasema huyu mchawi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniambia ngoja nikupeleke aliko. Ghafla nikiwa nimesimama naye hivyo ofisini kwangu, ghafla nikaona ni kama ardhi imepasuka, nashuka shimoni. Nashuka shimoni kwenye giza. Nikitaka kufungua macho yangu hayafunguki. Sijui yalikuwa yanafunguka, lakini naona giza tu, giza totoro. Alafu Roho Mtakatifu ananiambia mwite. Nikawa naita, Wewe fulani. Roho Mtakatifu nishike kinywa changu nisiseme jina lake. Fulani. Wewe fulani, uko wapi? Nikasikia mchungaji, niko huku. Kumbuka naomba naye amesimama hapa. Kumbe wakati mimi nashuka kule chini shimoni, yeye ameanguka. Fulani uko wapi? Unajua, nikafika sehemu ni kama sasa pana uwazi, yani kwenye hisia zangu naambiwa hapa pana uwazi, yani hapo ilikuwa ni tundu, halafu huku chini pana uwazi mkubwa tu. Halafu naendelea kuita, Roho Mtakatifu ananiambia endelea kuita. Akaniambia niko hapa, njoo. Kweli kule gizani naona kama kuna mtu. Nikamshika nguo yake, nikaanza kumvuta. Sasa kule sheria ya kule hakuna kukanyaga hivi kama hapa chini, ni huko hewani hewani, yani mna slide hewani hewani. Asante Roho Mtakatifu. Yani ni kama hewani hewani, yani una slide hewani hewani. Ni wewe tu ukiwaza tu ngoja niende huku, unaenda, ukiwaza ngoja niende huku. Sasa nikamshika nguo yake, wakati ndo nataka kuondoka naye, nasikia sauti kama ngurumo, hawezi kupita mlango huo, wewe rudi ulikotoka, huyu atapitia mlango mwingine. Kwa hiyo nikamwachia. Nitaacha kumwachia ndugu yangu, niko gizani. Halafu kabisa naona ni halisi kabisa, niko gizani halisi. Yaani huku ndani yangu kibinadamu nasema Mungu nisaidie nitoke huku, Mungu nisaidie. Huku sauti nyingine inaniambia endelea kuita. Kwa hiyo nikaanza kuona, yaani ukiweka tu mawazo kwamba napaa, nikaanza kuona natoka na kuja juu. Halafu ghafla nikaona macho yangu yamefumbuka, niko pale nimesimama pale ofisini kwangu, halafu yeye kaanguka hapo chini. Na yeye sasa ndo anajiinua pale chini. Nikamnyanyua. Alikuwa anaitwa Musa, kichwa changu naye. Nikamwambia Musa, ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Akaniambia mchungaji, nilijiona niko shimoni chini. Nikamwambia ulishawahi kujiona hivyo? Akasema wala. Hebu mgeukie jirani yako mwambie uko hapo ulipo. Wewe ndo wewe. Mwambie wewe ndo wewe. Muulize tena, wewe ndo wewe ama tukuite? Unajua kuna wakati watu walikuwa wanambeza Gwajima kuwaita. Kuna mtu, hebu muulize umo umo ndani. Mgeukie tena mwingine mwambie umo umo ndani jamani. Inaweza kuwa haupo. Hii mimi si box tu. Wewe umo. Unaweza kusema sifanikiwi. Sasa ufanikiweje? Umo. Wewe mimi mchungaji siolewi. Umo, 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 umo ndani. Umo. Mchungaji ni watu akiniangalia wananidharau. Umo. Sasa ni mtu ni box tu, nitaachaje kunidharau? Kuna mtu anaipenda maiti. Kwa sababu kama haumo umo ndani wewe ni nani? Si maiti. Msema katika jina la Yesu. Mimi hapa na akili zangu na hisia zangu. Mimi hapa na hisia zangu na hiari yangu. Mimi hapa na maamuzi yangu na matamanio yangu. Ninajifungia ndani ya huu mwili kwa jina la Yesu Kristo. Na ile nafsi bandia inayotenda kazi kwenye maisha yangu iyeyuke kama nta kwenye moto na kutoweka kwa jina la Yesu. Unaweza kumuona mtu amekasirika, kumbe sio yeye. Hebu fikiria, kuna mtu unakuta ana hasira mpaka unakuta anafanya yaani nikimshika. Yaani ukishamwona tu mtu sio yeye. Yeye hayupo. Kwa sababu binadamu halisi, unajua binadamu akiwa hajaeditiwa au hajamfanyia editing, Geukia jirani yako mwambie vipi wamekuedit. Mwambie wewe original ama bandia wewe. Mgeukie jirani yako, jamani, nimesema muulize we ni original au bandia? Sasa maombi yanakurudisha kwenye original yako, kwenye ule uhalisia. Sikilizeni bwana, mimi hapa si huwa mara kadhaa niko hapa nafanya maombi na watu, anakuja mtu unamwangalia mweusi ti kama chungu cha makande, wewe unamtazama, si jamani, hivi kweli huyu mama aliyemzaa huyu mtoto? Lakini kwa kweli kila mtoto mzuri kwa mama yake, si mnajua mama yake mzuri, lakini wewe unamcheki mtoto unasema wandugu. Sasa unakuta ameshakuwa na mtu mzima, unamwangalia, kumbe sio yeye. Si nimeshaomba hapa na watu, unamwombea, ukimaliza tu kumwombea unamwona sura yake inaanza kubadilika, maanake anaanza kurudi. Niwape ushuhuda mwingine? Sitaki. Huo ni babu kubwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo maombi yanakurudisha kwenye ile originality yako, unakuwa halisi, unakuwa reality yako inarudi kabisa, yule bandia anatoweka. Jambo la pili, maombi, ukiwa mwombaji, maombi huwa yanasababisha ule unabii uliotolewa kukuhusu wewe kutimia. Kuna watu hapa mmekutana na manabii wengi na wakawatolea unabii. Uongo kweli? Hawakukudanganya, ni kweli. Wamekutolea ule unabii wa mema, ni kweli, ila hakuna unabii unayetimia mpaka uombe. Mimi mtumishi mwenzangu kabisa, mtumishi mwenzangu kabisa, mchungaji mwenzangu kabisa, akaja akaniambia, mchungaji, haya maandiko unawezaje kuyafunua? Yaani unawezaje? Yaani kuna maandiko mengine ambayo nayasoma kila siku lakini sielewi. Wewe unapata wapi hizi maana? Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2007, 2006, 2006, yes, kwenda 2007. Siku moja nikawepo kwenye semina moja. Nilipokuwepo kwenye ile semina, alikuwa anafundisha prophet mmoja kutoka Uganda. Lakini ghafla nikaona yule nabii nikiwa nimekaa nyuma mbali, akaniambia, you Pastor Prosper there, come here. Ikabidi niangalie, maana tuko wengi na watumishi tuko wengi. Sasa safari ya pili akataja na koti nililovaa rangi yake. Ikabidi nikanyanyuka nikasema, Mungu wangu, kwani nimefanyeje? Nikafika pale, akasema, Bwana ameweka ndani yako roho ya hekima ya kuyafungua mafumbo magumu ya maandiko. Nikaanza kuona mimi huyu huyu. Sasa ilinichukua miaka 3 lile jambo kutokea. Siku moja nilikuwa kwenye maombi mazito, ghafla nikachukua Biblia. Wakati naisoma Biblia nikawa naona kila neno ninalolisoma kama kikatuni kinatembea. Nikimsoma Elia, labda Elia akawepo jangwani, kunguru akampelekea sijui nini, namuona kabisa, nakuwa nasoma ile Biblia kama picha, naona kabisa kunguru alivyobeba ile nyama na mkate wakati anamshushia Elia pale kwenye ile jiwe, nakuwa naona kabisa hivi. Nikasema naona nini? Na nikafunga Biblia. Nikasema ngoja nifungue kitabu kilichonishinda, kitabu cha Mwanzo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Hapo mwanzo palikuwa ukiwa. Nikaona kama maluelue, yani vitu ambavyo havieleweki. Dunia ilikuwa kama formless. Lakini ilinichukua miaka kwa maombi na maombi mpaka unabii kutimia.
Unataka unabii wa hatima ya maisha yako utimie?
Amen.
Nasema unataka unabii wa maisha yako utimie? Omba. Mguse jirani yako mwambie omba. Tena mwambie mwezi huu usifanye mchezo. Kila unabii wa mema uliyetolewa kwenye maisha yako lazima utimie katika jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu. Ee Mungu, ninaomba unipe roho ya maombi, unipe roho ya neema na maombi, ili hatima yangu iwe njema katika jina la Yesu. Naomba nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ninajua wewe uliniita mwaminifu, kazi uliyoanza maishani mwangu na kuamini Bwana utai. Naomba nisome Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 10. Aha.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo hayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Ndiyo.
Lakini Mungu
Mambo hayo Mungu aliwaandalia wanani?
Wampendao,
Wampendao. Mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikusikia
wala sikio wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu.
wala hayakuingia katika moyo wa mtu.
Mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Sema katika jina la Yesu. Bwana nataka nipokee vile vitu vyema ambavyo havijawahi kuingia nchini. Sikiliza, kuna mambo ambayo Mungu ametuandalia mimi na wewe, yapo ambayo sikio alikusikia. Ukisoma sehemu nyingine anasema na sikio litakalosikia siku hiyo litawasha, na jicho litakaloona litadondoza machozi ya furaha. Hayo mambo tumeandaliwa. Unisikie, nisikie vizuri ili neno nalokuambia sasa. Kwenye hii dunia, tena unisikie naongea katika roho. Kwenye hii dunia hautapata unachokitaka, bali utapata kile ulichokipigania. Sijui kama kuna mtu amenielewa. Naomba unisikie. Mguse tena jirani yako mwambie sikia vizuri hilo neno. Kwenye hii dunia hautapata unachokitaka, hautakipata, never. Bali kila mtu atakipata kile alichokipigania.
Amen.
Sijui unanielewa?
Amen.
Ili neno nimelisikia hapa. Yaani kama kuna kitu unakitaka, baba, utakufa unakitaka. Utakufa unakitaka. Iwe ni mke, iwe ni mume, iwe ni nyumba, iwe ni fedha, iwe ni afya. Afya kabisa. Kwani afya ikiwa mgogoro huwa unaenda wapi? Kwani wakati mwingine huwa hauombi? Eh? Hii sijui unanielewa? Kwa nini unaenda hospitali? Maana yake unapigana na lile tatizo ili upate afya yako. Simple tu. Hutapata chochote unachokitaka, bali utapata kile ambacho umefight, umekipigania. Hivi unafikiri hivyo vitu vikubwa unavyovitaka utavipata kwa vimaombi, domestic prayer? Huwa naziita domestic prayer. Baba, katika jina la Yesu, asante. Wewe ni mwema na mwaminifu. Asante Baba, tunakutukuza, tunakushukuru.
Amina. Kupiga miayo mara mbili baadaye unaona. Sio unaenda kulala sasa, Bwana wewe unajua. Wewe unajua kwanza hata neno lako limesema sisi ni dhaifu Bwana. Mwambie jirani yako continue, continue hata kama hajui Kiingereza, mwambie continue, continue. Sisi ni dhaifu Bwana. Wewe mwenyewe tu ni rehema. Hamna. Utapata ulichokipigania. Sio domestic prayer. Sikiliza. Elisha anamwambia Elia, nataka upako maradufu. Elia akamwambia umesemaje? Hivi unafikiri mazungumzo yalikuwa mafupi? Yamefupishwa tu ili kwa sababu ya Biblia, kitabu kiwe kidogo. Pengine Elia alimwambia, hautaki magari? Akamwambia, Hautaki kuwa tajiri kuliko wote dunia nzima? Hata akamwambia, mwanangu, unajua kwa nini nakwambia hivyo? Umeomba neno gumu. Hili neno uliloliomba ni gumu. Lakini siku ukiona nimenyakuliwa, nimetwaliwa, huo upako utaupata. Sasa unisikie. Alimwambia siku ukiona nimefanya nini? Nimetwaliwa. Unajua nini kilichotokea? Gharama aliyeipata Elisha, huwa tunafikiri labda gharama ndogo sana alipata Elisha. Elisha ilimlazimu usiku na mchana halali usingizi, anamlinda Elia. Maana yake hajui saa ngapi atanyakuliwa. Kwa hiyo si ajabu akilala, saa ingine si ajabu analala karibu na Elia. Analala karibu na Elia, huku mkono mmoja kashikilia karibu yake. Nakumbuka utotoni aliyekuwa na tabia hii alikuwaga Glad mwanangu. Alikuwa na tabia utotoni, wakienda kulala na mama yake anamshikilia kwenye nguo ili akinyanyuka tu na yeye kadogo. Sasa na yeye akawa anashikilia. Elia akimwambia, Bwana subiri hapa, nataka niende uani kidogo. Anamwambia, Bwana popote ulipo na mimi nipo, twende wote. Bwana subiri hapa, nataka nifike kijiji jirani hapo Betheli. Anamwambia, twende wote. Bwana subiri, nataka niende hapo Yordani. Anamwambia, twende wote. Gharama ni lazima ulipe gharama kama unataka mambo makuu.
Amina.
Nasema lazima ulipe gharama.
Amen.
Tunakwenda pamoja.
Amen.
Lakini jina la Bwana libarikiwe kwa sababu hakuna muombaji yeyote aliyewahi kuaibika. Hakuna aliyewahi kuwa muombaji anamtafuta Mungu akaaibika. Ukiniambia mchungaji wewe kwa sababu unahubiri, nilikuja Dar es Salaam nikiwa na rasketi tu na suruali mbili na mashati mawili. Nilichokuwa nakitegemea, nakumbuka kwenye kabegi changu nilikuwa na Biblia yangu. Ile Biblia nilikuwa naibusu, naiambia wewe Biblia sikiliza. Wewe jumlisha maombi, mtanipa mke, mtanipa watoto, mtanipa mali, mtanipa kila kitu. Leo hapa si nimepiga bonge ya suti na kuhubiria wewe? Hivi unafikiri nilikuja na mtaji kutoka kwetu? Maombi. Kulikuwa kuna kanisa moja linaitwa kanisa KLPT, liko hapa hapa barabarani Tegeta pale barabarani. Kipindi hicho kabla halijaungua moto, kabla ili jipya kujengwa, lilikuwa lile kanisa lina milango tu ya mabati. Kwa hiyo nilikuwa naenda namgongea yule mlinzi, naingia pale kanisani, maana wakati huo tunalala geto, nalala geto kwa washikaji. Siku hiyo mshikaji akipata wageni wake wengine, inabidi mimi nitoke nikatafute sehemu nyingine ya kulala. Tumepita haya maisha. Kwa hiyo naenda kumgongea mlinzi, itakulazimu tu uombe. Kwa hiyo naomba, na sengine na usingizi unanishika, Mungu wangu, nasinzia kidogo, nashtuka, naomba. Wakaja vijana fulani wanasoma form 5 na 6 sasa hivi, wakaniambia mchungaji na amini mtumishi, wakati huo niko mtumishi tu, msaidizi wa mchungaji, naomba na sisi tu tunaomba na wewe. Siku moja nikamwambia ombeni mke, ombeni hatima njema. Wakaniambia mchungaji, sisi bado tunasoma. Nikamwambia ombeni mke sasa hivi.
Ombeni mke sasa hivi, yani fanyeni maandalizi ya kuomba mke ili macho yenu itakapofika yafunguliwe. Unaweza kumwona mke, sio kila king'aacho ni dhahabu. Niliwasimulia story hata ya kumpata mama yenu. Tulikuwa tuko saba, alafu wote wana vitu. Mie nakaa kwa mshikaji geto, alafu na mimi nimejipeleka kwa mchungaji, nataka nimuoe huyu binti. Binti mwenyewe kila siku yeye ndo anailisha nyumba ya mchungaji, ana biashara yake kubwa tu, anailisha nyumba ya mchungaji. Mie nakaa geto kwa mshikaji, yani pakudonea. Nikipata 200 tunaenda kula ubwabwa pale Tegeta, ubwabwa fulani wanauwekea na amira. Unaambia nipe ubwabwa shilingi 200, anasema ubwabwa na nyama ni shilingi 250. Sasa wewe nakuwekea ubwabwa na kisamvu. Kisamvu chenyewe kilipopikwa pikwa, nyanya za masala, unaambia weka mama. Hivyo sasa ilipofika sasa nahubiri na mchukua video ndo kaka yake pote la mbali. Nikawa sasa ninachokitegemea ni maombi. Nikaenda kwa mchungaji. Mchungaji nilipofika, mchungaji nikamwambia, akanitazama akafanya kwanza, Yesu wangu, Yesu wangu. Nikajitazama. Nilipojitazama kweli, nikifanya hivi hata huku pananiambia we masikini. Si unajua huku ukiwa unela utaisikia tu ile harufu. Harufu ya pande hizi utaisikia vizuri. Harufu yako halisi utaisikia wakati hauna hela. Kwa hiyo kabisa naona kabisa, yani inaweza kuwa mchungaji labda kasikia hii harufu ama nini. Sasa ingine unaoga bila sabuni wala nini. Akaniambia wewe ulivyo masikini hivi nani atakutaka? Akaniambia kwa taarifa yako wamekuja 6, wewe ni wa 7. Ehe. Akaniambia unamfahamu fulani? Akaniambia fulani anafanya kazi sehemu moja serikalini. Unamfahamu fulani? Huyo fulani mwingine kila siku anakuja na kitimoto kwa mchungaji. Unamfahamu fulani? Huyo fulani mwingine anayeniambia, yani fungu lake la 10 usipime. Unamfahamu fulani? Huyo fulani ana duka la mafriji. Alafu sijui kwa nini huyu dada alikataa matajiri, Mungu wangu. Unamfahamu fulani? Lakini siri hajui. Siri maombi. Maombi mtu wangu. Ala!
Amina.
Katika jina la Yesu, we Dorcas, kuja hapa. Kaa hapa, nafunga masikio yako. Usisikie wengine wowote ila mimi. Usione wengine wowote ila mimi. Sasa akawa akienda kwa mchungaji wake, anaenda kumwambia, yaani kila nikiomba Mungu anipe mume linatokeza hili mikaka. Yaani mie. Haleluya. Sasa wewe sijui nakwama wapi? Kama niliweza kumkamata yule, nashindwaje kuzikamata fedha zinijilie?
Amina.
Sema katika jina la Yesu, kila kitu chema na kiamuru kije sasa, na kiamuru kije sasa, kije kutoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Fedha njoo, utajiri njoo, afya njoo, wafadhili wangu njoo, katika jina la Yesu. Unaona maombi ambayo utatakiwa kuomba?
Amina.
Amen.
Amen.
Okay, jambo la tatu. Sitamaliza yote. Sitamaliza yote. Jambo la tatu. Unapokuwa muombaji, maombi yatakupa kuishi ndani ya kalenda na mipango ya Mungu. Kwa taarifa yako, unaweza ukajikuta unaishi kwenye kalenda ya adui. Hivi unajua wachawi na washirikina wana kalenda yao? Wanasema tarehe hii huyu fulani na fulani lazima wapate ajali. Tarehe hii ndoa yake itavurugika. Tarehe hii atapata hasara. Tarehe hii atafukuzwa kazini. Tarehe hii wanaweka kalenda yao. Kalenda ya mabaya. Anasema katika jina la Yesu, kila kalenda ya kishetani niliyowekwa humo siku hii ya leo ninaiteketeza kwa moto kwa jina la Yesu Kristo. Ninalitoa jina langu kwenye kila kalenda ya kishetani Kalenda ya adui. Biblia ikasema, "Ee Bwana, nyakati zangu zimo mikononi mwako, uniokoe na watu wabaya, uniponye na watu wabaya. Nyakati zangu zimo mikononi mwako. Nyakati zangu, zile nyakati za utajiri, zile nyakati za furaha, zile nyakati za mema, zile nyakati za maongezeko, zile nyakati za utele zimo mikononi mwako, e Bwana, uniponye na watu waovu." Daudi aliongea hivi, alijua nyakati zake ziko mikononi mwa Mungu. Daudi alinusurika vita mara kadhaa kuuawa. Nakumbuka siku moja akazidiwa nguvu akiwa vitani. Biblia inasema Benaya aliyekuwa mshika rungu analinda kichwa chake akamuua yule mtu aliyetaka kumuua Daudi. Ukiwa mwombaji, unapoingia kwenye shida, Bwana anakuinulia watu haraka haraka wakusaidia. Haraka msaada unakujilia. Tunakwenda pamoja? Haraka. Nina usemi huwa nausema mimi mwenyewe. Nikifikaga sehemu ya shida, huwa najiambia, Prosper, geukia ukuta. Ukigeukia watu hawataweza, ugeukie ukuta sasa. Kwa hiyo unajua nafanyeje? Hata nikija hapa kanisani, badala kuangalia madhabahuni, naweza kwenda hata pale, naweza kuja hata hapa. Halafu naambia Bwana, sijui kingine cha kuomba, bali e Mungu, makate kapa, ropo sata kapa, lera basato raba. Naanza kunena kwa lugha, namwambia Bwana, katika haya maneno wewe unajua ninachokitaka. Hala? Huwa najiambia geukia ukuta. Wakati mmoja hapa juzi, mnakumbuka kulikuwa kuna msiba fulani wa mama mkwe wangu. Nafika hospitalini, mama mchungaji ananiambia bili imekuja 800,000 na. Hasa zote wale manesi wanakuja, mnatakiwa mfanye haraka ili tutoe ule mwili. Mnatakiwa mfanye haraka ili tutoe ule mwili. Nikaa nampigia binti yangu mmoja hapa. Hey, kumbe na yeye, unajua Mungu alikuwa ananifundisha kitu. Kumbe na yeye sijui kaweka simu mbali. Ha! Nikageukia, nikatoka nje, kuna nguzo moja, nikakamata ile nguzo. Nikaambia Bwana, nimeamua kuugeukia ukuta. Unajua, wakati yeye anapokea simu na simu nyingine inaingia. Mchungaji, umeshalipa hiyo hela? Nikaambia nimepata 400,000 hapa. Unadai hela ngapi? 800,000. Wakasema sasa hivi tuko kwenye gari, tunakuletea shilingi milioni 1.
Amina.
Geukia ukuta. Mwambie jirani yako geukia ukuta. Mguse tena mwingine, mwambie oya. Tena mguse kabisa, mshtue maana amelala usingizi. Mwambie geukia ukuta. Anza kuomba. Anza kuomba. Kama una uwezo wa kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Geukia ukuta. Sikiliza. Ukiwa mwombaji, maandiko yanasema hivi, Bwana ndiye anisaidiaye, mwanadamu atanitenda nini? Biblia inasema kwa msaada wa Bwana tunatenda makuu. Daudi akafika sehemu akasema, nainua sasa macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Haleluya. Msaada wako huu katika Bwana. Nasema msaada wako huu katika Bwana. Kuna mdudu mmoja kaa, sio mdudu, ni samaki. Wangapi wanafahamu kaa? Kuna watu hapa nakumbuka siku tunaenda kuwabatiza, ndio mara ya kwanza nawapeleka baharini. Yaani wamekaa Dar es Salaam miaka. Mama mwenyekiti wala sikusemi. Miaka baharini hapo. Sasa pale baharini kuna samaki anaitwa kaa. Yeye anapenda kuchimba vishimo, anaingia anakaa huko. Ana miguu mingi. Ukimzuia huko anaenda huko.
Ukimzuia huko anaenda huko, ukimzuia huko anaenda hivi. Sasa yule samaki mzungushie moto pande zote, akiona huku moto, akienda huku moto, akienda. Dakika ya mwisho huwa akiona kote kuna moto anasimama afu anaangalia juu. Mwambie jirani yako angalia juu. Mwambie angalia juu. Mwambie unanisikia shosti? Msaada wako angalia juu. Tunakwenda pamoja? Sasa mwezi huu punguza umbea, ongeza maombi.
Amen.
Hiyo imekaaje?
Imekaa njema sana.
Mgeukie jirani yako mwambie punguza umbea. Mwambie punguza, punguza tena. Punguza. Mwambie ongeza maombi. Mnakumbuka ile slogan? Utapata unachofanya nini?
Pambania.
Unachokipigania. Kile ulichokifight ndicho utakachokipata. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Nasema wangapi?